Makofi, makofi kwa Bishop.
Asante sana askofu wetu.
Tena kuunie Tena kuunie
Sasa Yalasin, yalasin gitu.
Rosune wol.
Zawadi Baba Askofu kutoka kwa shule yetu ya msingi hapa Kaptabuk Primary.
Makofi yake. Asante sana primary wetu. Geoffrey Naita.
Ngojine namanyana.
Nyaraka jitu.
Thank you.
Akwamba rutowe. Yabiyu kokoninyi zawadi ngu. Akwamba sore. Akeyere jakitobese. Oh waye. Haya. Wowe. Akwamba kasi ngu.
Twende sheria
Asante sana Wakristo, wacha tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru asubuhi hii ya leo. Tunakushukuru kwa kutulinda usiku wote. Tumeamka tukiwa na afya njema, tunasema ni asante. Siku hii ni siku ya pili ya matembezi yake askofu wetu katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Daniel Comboni. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kubariki kila tendo la siku hii ya leo, ukaweze kubariki vikao vyote ambavyo tutakuwa navyo, ukaweze kubariki safari iliyo mbele yetu. Tunakuomba utume Roho wako Mtakatifu ukaweze kutuongoza katika kikao hiki kifupi ambacho tunaenda kuwa nacho. Tuunganishe sala hizi na sala ya mama mwombezi wetu Maria, tukisema salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuketi.
Na Wakristo wote tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
So askofu, hakuna kitu tumekuita hapa, tulitaka tu tukukaribishe rasmi kama Kituo cha Kaptabuk. Tulikuwa Kapsangari jana, tukasema hatutawacha askofu alale kwetu na tusipoambia karibu. Jana tumesema karibu na pia tunasema leo karibu tena. So hii ndio kituo mama ya Kaptabuk Parish, na tumekaa kama Wakristo wa Kaptabuk na tukasema tuongee na bishop kwa mambo mawili tu. Ya kwanza ilikuwa tu makaribisho kwamba karibu hapa na karibu tena. Umesema utakuja kufungua kanisa ya Kabaroro, hiyo ni St. Paul. So tunasema karibu, tutajaribu wiki ujao tumalize hiyo shughuli ndio ukuje na pia ukuje ulale hapa. Sisi kama kanisa ya Kaptabuk, St. Daniel Kaptabuk, hii jengo limekuwa kidogo. Wakati wa misa inafaa tufanye mara mbili mpaka hata mara tatu, wengine wanakaa nje, na tumeona hii jengo imekuwa kidogo, so tuko na mpango ya kujenga kanisa kubwa kushinda ya St. Paul Kabaroro. So na tumejiandaa, so mwaka ujao tuko tunajitayarisha kuja kwako Baba Askofu kwamba tunahitaji usaidizi kidogo, tutakuwa tumeanzisha, hata mwenyewe utaona tumeanzisha, na tutaomba usaidizi wako, tutakuja ofisi yako kuambia tumeanzisha na utusaidie mkono kwa kujenga kanisa kubwa. Hiyo ndio leo. Pia tunashukuru askofu kule aliondoka, aliweza kutupea jengo, alitujengea ECD ile iko pale. So tunashukuru sababu tulipata msaada mwaka juzi, so inatumika kwa sasa, lakini bado tunaomba jengo haijaisha, na sijui kama uliwachiwa neno ama ilikuwa imeenda namna gani. Walituambia kulikuwa kuna balance kidogo ilibaki huko, sijui bado iko ama hukupewa. Utatuambia kwamba ilibaki ama haikubaki, lakini walituambia ilibaki kidogo ndio tukamilishe tuweze kununua vifaa ya chekechea, hiyo chumba ya chekechea. Alafu pia tuna padri wetu pia anafanya kazi, lakini naona pia amesumbuka, na unajua tumeenda sasa the far end, tutaenda karibu far end, lakini hatutafika. Kama ingewezekana tusaidie padri mwingine asaidiane na father. Pia tuna Catholic sponsored schools. Hii mashule zetu, moja ni yetu ya Kaptabuk Primary na tuna primary 17, alafu kuna secondary 5, na mashule haya hawana walimu wa kutosha. So tungeomba uingilie kati ndio shule zetu ziweze kufanya vizuri. So yangu nafungia hapo, nasema asante na karibu tena.
Asante sana naibu wa mwenyekiti. So naalika
Askofu, Padri na waumini wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Askofu, kwa majina naitwa Ngetich Isaac, natoka Trans Nzoia. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kaptabuk. Nimekuja purposely kukukaribisha katika eneo hili. Ningependa nishukuru kwamba ulipata muda wa kuweza kufika na umelala area hii, licha ya kuwa eneo ni baridi, lakini najua umecope. Two, Kaptabuk Primary ni one of the schools ambaye ni shule kubwa katika eneo hili. Ina wanafunzi 500 na kitu, pamoja na tuko kwa harakati ya kuestablish boarding section. Tayari tulijenga dormitories, na the major challenge ambayo tulikuwa nayo hapo awali ilikuwa ni maji, na we have sourced maji kutoka kwa surrounding na tayari tuko na maji kwa compound. Our major challenge sasa ni storage facility. Hatuna tank na tukaongea na wanakamati tukaona Tuombe msaada pia ofisi yako. So our main request this morning ni kwamba ofisi yako ukipata nafasi utusaidie na 10,000 liter tank, kwa sababu already we have the boarding section huko Moi na changamoto ni maji. So hiyo ndio ombi letu. Then finally, tumeongea na wizara, Ministry ya Education, waregister hiyo shule as a low cost boarding. We have made the request, tume meet all the qualifications, tumeenda mpaka kwa quality assurance kwa county na waka approve, but the challenge ni kwamba walisema tunangoja head office uweze kushughulikia. So we have waited for the last 2 years now, na now that hatuna hiyo pesa ya low cost boarding, inabidi mzazi agharamie, na kulingana na sisi tumeona imekuwa mzigo kwa wazazi kugharamia hiyo pesa ya boarding with the high cost of living now. Tungekuwa subsidized na serikali, at least hao wazazi wangekuwa na ample time. Otherwise that is our request. If pia ukipata nafasi utufanyie follow up, because already it is at the table ya ministry ya county education board. It is at the table, so tunaomba kwamba ofisi yako pia itufanyie hiyo follow up. Otherwise the most urgent ni hiyo tank. Tungepata hiyo 10,000 liter tank, then tutashukuru. Otherwise karibu wakati mwingine ukifika, tungependa pia uone hiyo shule, uingie kwa compound uone shule vile iko. It is one of the schools ambayo inafanya vyema katika eneo hili, na tungetaka tutunze, na tunashukuru padri. It takes time to be in that school every now and then. Otherwise nataka niseme karibu.
So asante sana
Bishop, Baba Paroko na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ya nami pia furaha sana kwa kukaribisha Bishop katika eneo hili. Ya Bishop, karibu sana. Ukiangalia eneo hili it's a very unique area kuliko sehemu ingine ya East Pokot. Otherwise tunasema karibu tena. Pili, naitwa Mr. Ronald Lekimre na mimi ni mwenyekiti wa St. Anthony of Egypt Lopishang Chapel. Na jambo kidogo tu ambalo pengine naweza sema kuhusu Lopishang, it is a very small church, lakini Wakristo wako wengi na bado tunaishi ama tunapokea neno katika nyumba ambayo ni semi permanent, it's muddy. Bado iko chini sana na ni kanisa dogo sana ambayo ilianzishwa mwaka wa 1994, so 1994, na mpaka wakati huu tuko na washiriki almost more than 200, na chumba kile ni kidogo sana. So kwa sisi tumepambana, tuko tunahitaji kujenga permanent building. Wakristo wamesanya vitu kadhaa, mawe zimeshafika, mchanga zimefika, mbao tumepanda hapo miti ambayo imekuwa ready to be harvested for the use. Lakini jambo tu kidogo ambalo tungesema mtaweza kutusaidia kama diocese ni mabati. So tunakuomba kama utaweza kuwa na nafasi ama unaweza kuwa na kitu kidogo utusaidie na mabati. Hiyo ndio sehemu ambayo pengine Wakristo wanasema mtuombee diocese kutusaidia. Otherwise tunashirikiana na Baba Paroko wetu, yeye ndio ameshiriki sana na anatusukuma hapo mbele, ametusaidia kiasi kwa mawazo na kifedha. Otherwise kwa hapo tunahitaji tu usaidizi kutoka huko Kitale Diocese. Otherwise we shall progress very well. Because of time, siwezi nikachukua maneno mingi. Tunashukuru kwa msaada mwenye unaweza tusaidia. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wa Mishani. So.
Baba Askofu Henry Juma Mbuga, Parish Priest wetu, Wakristo wa station ya Baba Askofu. Kwa hivyo nasema kwa niaba ya kina mama wote, Bishop wetu Henry Juma, tunasema karibu sana. Na kina mama tulipokuwa katika kikao chetu waliniambia, Eliza, ukipata muda ambia Baba Askofu, sisi tuko tayari kushirikiana na wewe kuunga mikono miradi zote ambayo itasaidia diocese yetu. Hawa wamama, Bishop, ni wamama wakarimu sana, ni wamama ambao wanapenda maendeleo sana na ni wamama ambao wanajitolea licha ya changamoto nyingi ambayo kina mama wanapitia, lakini ni wamama ambao wamejitolea, ni wamama ambao ni watu wa maendeleo. Kwa hivyo Bishop, sina maneno mengi, nasema ni asante kwa kututembelea, na sisi kama kina mama tunasema nini?
Baba Askofu wa jimbo hili la Kitale na Wakristo wetu wote ambao mmekuja, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, hii ndiyo kituo mama ya parokia hii ya Mtakatifu Daniel Comboni. Jinsi umeona yule ambaye anawakilisha kituo hiki, ndugu yetu naibu wa mwenyekiti, alisema jinsi tumekuwa wengi kana kwamba tuongeze kanisa ni jambo ambalo tulikuwa tumekaa chini, na jinsi tumekuwa tukitoka kwa nyumba, nimekuelezea hayo ya kwamba tunapanga, na vile mwenyekiti naibu amesema ni kwamba najua tulikuwa tumeomba fedha kupitia kwa jimbo na tulipewa ingine ikatengeneza kile chumba cha masomo watoto wa chekechea, lakini hapo katikati kulitokea changamoto katika jimbo na tukaona ya kwamba pesa ilipotea. Corruption ama ufisadi imekita mizizi katika nchi zetu nyingi za Kiafrika, na sasa hata kwa Wakristo pia iliingia, na hiyo mulisikia. Hiyo ndio sababu hiyo pesa haikufika. Huyo aliyeponyoka na pesa ya jimbo aliponyoka na yetu ikiwa ndani. So jambo ambalo ninawaomba na Baba Askofu anatupa mwelekeo ni kwamba kuna idara ambayo inahusika na kuandika proposal, kuomba msaada kwa nchi ya kigeni, na hiyo idara ndiyo inatakana sasa sisi tuende huko kwa hiyo ofisi yake ya mwenye anasimamia idara hiyo ya kuandika proposal na tuandike, kisha askofu ataweka mkono. Akiweka mkono huko nje, wakiikubali waipitishe, tutapata hizo fedha, siwe chache au nyingi, tutapata. Nadhani nikisema hilo nimejibu watu wa St. Daniel Comboni Main na watu wa St. Anthony of Egypt Burkushar, ya kwamba tutafanya hivyo. Baba Askofu angelikuwa na uwezo, angelikuwa watu wakisema tu anasimama father, nipe hiyo kitabu ya check, anaandika, si kweli? Lakini ndio amekuja kwa jimbo, aka anapanga mikakati ya kulea hii jimbo na kuipatia mwelekeo fulani ya kujenga, tuwe na miradi mikubwa, miradi ambayo alitutajia sisi kama mapadri, maono yake ya jimbo hili. Kuna vitu ambavyo tunataka kufanya kama jimbo. Kuna pastoral center inatakana ijengwe, kuna cathedral inatakana ijengwe na mambo mengine, na pia hiyo yenye tunasema income generating project. Hizo vitu zote sasa ako nazo kwa kichwa. Kitu cha chenye kinamsumbua sasa ni kukuwa na hela wakati huo ambapo ana hiyo maono. Yaani una maono ndio, una picha ya kitu ya mwisho, lakini sasa pesa nayo hauna. Ningependa niwaambie kitu kimoja wapendwa.
Mtu huyu jinsi padri wenu alivyo, huwa nawaambia hivi, jinsi ninavaa na kusimama na kufanya mipango na miradi hapa inategemea Mkristo ambaye amewajibika. Mkristo ambaye amewajibika ndiye anafanya waseme parokia hiyo imejijenga sana. Watasema huyo father amekaa vizuri, ana kiatu kizuri, kumbe ni watu ambao anawafanyia kazi. So mambo haya ambayo nimesema ni ya maana, na waomba tuweke kwa sala ya kwamba Mungu afungue mioyo ya watu tuwajibike. Wa nje wanaotusaidia, kumbuka ni Wakristo, na niliwaambia mzungu alikaa na sisi miaka na miaka, wakatusaidia miaka na miaka na wakaenda. Si ni kweli? Niliwaambia juzi wazungu wenye wamebaki ni nani? Ni sisi. So msaada huu tutatafuta, lakini jambo kubwa nataka tukitembea kama wana St. Daniel Comboni, unajiuliza jimbo hili ni nani na tufanye nini ndio tujenge. Tunaposhika askofu vizuri, jimbo hili lijengwe, watu watakuwa wanasema askofu wa Kitale ni wa maendeleo, amechapa kazi. Lakini wewe mwenyewe ukipita barabarani unasema I contributed towards the development of that cathedral. I contributed towards the development of that pastoral center. I contributed towards the development of the parish church. Sasa hiyo mipango, askofu, ninajua ya kwamba utatuelekeza wakati tunakuja kwa jimbo kutafuta Alex atusaidie, lakini tuombee sisi ya kwamba uwezo tulio nao, that we may realize our potential, tuweze kujigundua ya kwamba tuna uwezo ya kufanya. Na nimewaambia kuna maparokia huko nje ya Kitale ingine sisi tunaishinda mbali sana. Yaani sisi wana St. Daniel Comboni, we are the eagles who are used to staying with chicken. Unaelewa hiyo maneno? Yaani we are eagles, lakini tuko tunajiuliza, tunasema sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Na nimekuwa nikiwaambia watu huko nje wenye wanatoa pesa kwa kanisa, unaenda family collection, mtu anatoa 50,000, 100,000, mtu anatoa 20,000. Sio eti kwa sababu wana nyingi. Hakuna mtu ambaye ana vitu in excess. Ruto is hustling to maintain his power. Na sisi wenye tuko chini tunaona ya kwamba yeye amejipanga ako sawa sawa, lakini anajaribu every time how to tame Raila ili hata alale. Si ni kweli? Sasa kila mtu haka ana hustle. Chenye nawaomba tu ni kwamba let us realize our potential, to realize that we are eagles, but we have been staying with the chicken. We have to flap our wings, fly and take direction up in the sky. Mimi nataka kuwashukuru sana Baba Askofu, hawa watu ni wa nguvu sana. Mimi nilikwambia nilipokuja hapa nilikuwa na uoga nilipoona milima, lakini hawa wanapokuwa wananilisha, wananinywesha, tunakaa na deacon, hilo gari it's maintained, huwa hatukwami tuseme tumekwama mafuta na tunali maintain. So in short ni kwamba tuna uwezo. Yale ambayo tunalia utusaidie, utupee tu backup. Ukitupatia backup, we shall fly, flap our wings and fly and take a very different direction up in the sky. Sitawachosha kwa mengi, nimeshukuru kwa hayo, kwa sababu tulisema lazima tusemezane na Baba Askofu, asitoke hapa apite na hajui shida yetu ni nini. Unajua sometimes tumepaid huko nje, lakini pia tuna machungu yetu, si kweli? Tuna misalaba yetu. Sasa ni vizuri ajue wana uwezo, lakini pia wamelemewa na hii na hii. Atatupatia sala, atatupatia mwelekeo, na already ametuambia atatuelekeza katika ofisi ya kuandika kutafuta mambo ya kusaidia miradi ya parokia, na ninajua hayo yatafanyika sisi tukimsupport kwa uwezo wetu pia. Nataka sasa tusimame tuweze kumkaribisha. Wimbo mmoja mama ya askofu anaongea.
Nasema asante kuamka asubuhi na kuja hapa siku ya leo kunikaribisha. Nashukuru sana. Nasema asante. Asante kwa makaribisho mazuri ambayo nilipokea kuanzia jana na leo. Ninashukuru sana na ninaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kila mmoja wenu siku hii ya leo. Pia mwenyekiti wa halmashauri ya parokia anasema asante sana, na pia mwenyekiti wa kituo chetu cha hapa cha Mtakatifu Daniel Comboni ninasema asante sana, na viongozi wa kituo hiki ambao mko hapa na Wakristo wote ninashukuru sana, na pia huyu mwenyeji wa Mtakatifu Stefano TV YouTube ambaye ukitaka kujua askofu alikuwa wapi West Pokot, unaenda tu kwa channel yake, si ndio? Nafikiri wengi wenu mmefuata na mnapata kuona yale ambayo yanaendelea wakati ninatembea. Nakushukuru sana, asante sana. Jana nilikuwa nazungumzia kuhusu kidogo tumebatizwa na tumetumwa, baptized and sent. Swala hilo liko na mambo ya kiundani sana, mambo ya kiroho, mambo ya kithiolojia, na mambo ya maendeleo yetu sisi wenyewe binafsi na mambo ya maendeleo ya jamii. Tumebatizwa na tumetumwa. Tumebatizwa, tumeitwa watoto wa Mungu na washiriki katika jamii ya watu wa Mungu, yani kanisa, na tumetumwa. Tumetumwa kufanya nini? Kumtangaza Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ni nani? Ni mwana wa Mungu, ni neno ambaye alitoa mwili na akakaa kwetu. Hebu fikiria, Mungu anaacha kila kitu, anachukua ubinadamu wetu na anaishi kati yetu, ya kwamba ubinadamu wetu umepewa heshima mpya kwa sababu ya Yesu Kristo. Na mali hayo mambo yanatusaidia kutambua heshima ya kila mmoja wetu ambaye amebatizwa na ametumwa. Sisi kama Wakristo tumetumwa kwenda kumshuhudia huyo Yesu Kristo ili kupatia kila mwanadamu moyo na matumaini ya kwamba sote kwa ajili ya Kristo tumepewa heshima mpya. Heshima mpya. Na sasa sisi sote ni wainjilisti wa kwenda kutangaza hiyo habari njema ya Yesu ambayo inapatia binadamu kila mtu matumaini. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa ninyi kuja hapa siku hii ya leo kama kituo chetu cha Mtakatifu Daniel Comboni. Ningependa kuzungumzia kidogo kuhusu Daniel Comboni, mtakatifu msimamizi wa parokia hii. Yeye alikuwa padri mzungu kutoka Italy na alikaa kule Italy akisali na akaona Mwenyezi Mungu anataka kuja kufanya kazi Afrika, na akaenda Southern Sudan, the Comboni Missionaries. Katika jimbo letu tuko nao, wako Amakuriat na Kacheliba. Nilitembea kule pia kwa pastoral visit. Kwa hivyo huyu mtakatifu alijitolea sana na watu wa nyumbani kwao walimsaidia sana katika uenezaji wa Injili katika nchi ya Sudan. Na kisha baadaye alipokuwa kule akaanzisha shirika la Wakomboni, Comboni Missionaries. Kuhubiria vijana wakasikia neno la Mungu, wakawa na tamaa ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Na pia mimi ninajua ya kwamba haya matembezi ambayo tunafanya yatakuza vijana wenu wavulana kwa wasichana, si ndio? Waweze Na wewe baba ama mama utakataa ama utakubali ukisikia kijana wako mvulana ama msichana anataka kuingia upadri ama usista, utakubali? Wengine wao wanapiga nduru sana. Hata mimi mzazi wangu alipiga nduru sana, lakini baadaye macho yakafunguka, akasema hey, kwanza baba ndiye alipiga nduru, mama alielewa mapema. Sasa ni swala ambalo huyu Mtakatifu Daniel Comboni alifanya. Alihubiria sana watu kule Southern Sudan na akaguza watoto wengi, mvulana kwa wasichana, wakakubali, shirika likaendelea na likakua na likakua. Sasa huyu Daniel Comboni baada ya shirika kukua na kupata mizizi, yeye alikuwa mzungu na pia alikuwa na waseminari wengine ambao walikuwa kutoka kwa wazungu na sehemu zingine, lakini kwa sababu roho yake ilikuwa inawaka moto kufanya kazi Afrika na akawa yuko Southern Sudan, kwa wale wote ambao walikuwa wakimfuata, mapadri wa Comboni na masisters pamoja na waseminari, kile ambacho amejulikana kusema akiwafundisha ni Africa for Africans. Sisi Waafrika ndio ambao tutakuwa waenezaji wa Injili kwa Waafrika wenzetu. Na alisema hivyo from the beginning. Africa for Africans. Ya kwamba kila Mwafrika ni mishonari kwa Mwafrika mwenzake. Na ya kwamba kila Mwafrika ajitolee kuona ya kwamba anainua Injili ya Yesu mahali alipo hapa Afrika. Yeye alikuwa mzungu lakini tayari alikuwa ameona. Na kwa kweli kama saizi vile tuko hapa saizi, kule ng'ambo wito imeanza kwenda chini. Mapadri wengi na masista wa Afrika wanaenda wapi? Ng'ambo, kama missionaries. Hata jimbo letu tuko na kadhaa ambao wameenda, wako wanafanya kazi kusaidia majimbo ambapo hawana wito, hawana mapadri, hawana masisters. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kazi ya wamishonari ambayo walifanya, wakipanda mbegu ya Kristo kwa watu, na watoto wetu wengi wameitikia miito na wanasaidia sehemu mbalimbali katika kazi ya uenezaji wa Injili kama mapadri na kama masista. Sasa sisi hapa katika parokia hii yetu ya Mtakatifu Daniel Comboni tunasema Kaptabuk for Kaptabuk, si ndio? Nani ndio mwenezaji wa Injili hapa? Ni sisi. Ni sisi, kila mtu. Kama vile Daniel Comboni alisema sisi Afrika, yeye alikuwa mzungu, lakini alifundisha akasema Waafrika lazima tufungue macho ya imani, tujitolee, tuinue bara letu la Afrika na kuleta Mungu kwa watu wetu wa Afrika, kwa sababu Afrika itakuwa ya baraka kubwa, sio kwa Afrika bali dunia nzima. So kwa hivyo ninawashukuru sana. Na katika matembezi yangu sizungumzii sana kuhusu mambo ya pesa, hata sidhani nimezungumzia kwa sababu moja ama nyingine. Mimi nazungumzia sana sasa kuhusu mambo ya imani, kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, utafute kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na hayo yote utafanya nini? Utapewa. Sijui kama unaamini hayo. Tafuta Mungu kwanza na hayo yote utafanya nini? Utapewa. Daniel Comboni aliamini hayo, na watu wao wa nyumbani walimsaidia sana sana kule Italy. Na vile padri alikuwa akizungumza akasema, sasa sisi hatuna wazungu, wazungu wetu ni kina nani? Ni kina nani? Ni nyinyi, si ndio? Hata kuna yule ambaye ameongea akisema
Tunahitaji padri mwingine mmoja. Mtaweza kuchunga wawili?
Habari ya kuzaliwa lazima mtu anachunga.
Ehe. Sasa asante sana. So nilikuwa nikikaa na kutafakari alipokuwa naomba tuwe na padri mwingine, alafu pia padri alipokuwa anazungumza akataja kuhusu mambo ya family masses na kujitolea. Mimi ninawaomba mjitolee kabisa, chochote chawezekana, sawa? Mjitolee, mjitolee kabisa katika na huyu padri naona amefanya kazi nzuri, anawahusisha katika kufanya kazi pamoja. Hiyo ndio inaitwa sinodi, kutembea pamoja, kushikana mikono na kufanya mipango yote ya parokia kwa pamoja. Na mimi ninajua mkiendelea hivyo hii parokia itaenda mbali sana. So padri, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana. So waja tuangalie kufika mwisho wa mwaka, sijui mavuno itakuwa kiasi gani bado. Unajua hiyo ninategemea au anategemea sana katika tu budget. Unajua budget ya parokia iko na mambo mengi. Kuna mambo ya health insurance, kuna mambo ya allowance, bills, kuna mambo mengi, maintenance ya nyumba, gari na mambo mengine. So kama ni times 1 yeye peke yake, ikiwa times 2 sijui itakuwa namna gani wakiwa wawili na deacon. So lakini mkifanya kazi kwa pamoja inawezekana. Inawezekana. Kama vile amesema ninyi ni eagles. Mkitambua tu nyinyi mtaenda mbali, you will fly, mtaenda mbali. Mimi ninaamini hayo. Alafu swala lingine ambalo sijazungumzia mahali popote ni yale ambayo ameguzia kuhusu pesa ambazo zilipotea. Nafikiri hapa ni mara ya kwanza mimi kuzungumzia. Although ninajua nina kazi nyingi, lakini nimelainisha kwa diocese. Mambo ya finance na procurement, kila kitu sasa iko sawa. Sidhani hayo mambo yatatokea tena. Yalitokea hapo awali kitambo, bado yanatusumbua kidogo saa hizi, lakini najua kuanzia sasa na tukiendelea hayo mambo hayatakuwa tena, hayatakuwa tena kwa sababu tumeshaweka mikakati tayari. Mikakati iko. Wakristo wakileta fedha zao ama tukipata fedha kutoka nje, lazima zitumike vizuri. Lazima pesa hizo ziweze kuwa accounted for. So kwa hivyo tunasema pole kwa yale ambayo yalitokea kwa awali, si ndio? So kama vile Father alikuwa anasema, mlikuwa mnatarajia kwamba na kwa kweli ilikuwa haki yenu kwa sababu ilikuwa pesa ambayo ilihitajika kufika hapa, si ndivyo? Lakini haikufika kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika ofisi. Na sasa vile nimekuja, nimelainisha mambo. Na ndio nikamwambia padri, wakati ambapo mtaanza tu ujenzi hivi, akuje ofisini na kuandika proposal for your church. Na jana nimetembelea vituo viwili, si ndio? Jana mahali ambapo tulikuwa kwa misa na ile St. Paul. Na vituo hivyo vyote ni kubwa kushinda hii kanisa, si ndio? Ama?
Yes.
They are bigger. Sasa kumbe mna kazi na tutasaidiana, sawa? Tutasaidiana. Kwa hivyo sasa mimi ninawashukuru, tuendelee kushikana mikono, tujijenge kama parokia na miradi ya parokia, na pia naomba mnishike mkono tujenge jimbo letu. Sawa. Labda.
Labda wengine wenu mmetembea sana, si ndio? Kuna wengine wenu mmekaa tu mmenyamaza, lakini mmetembea sehemu nyingi Kenya. Mmesikia na mmeona majimbo mengine vile yameendelea sana sana. Ni madogo. Ukienda Meru, Embu, Kitui huko mvua hata hakuna kama hapa. Machakos upande mwingine, lakini maendeleo ambayo yako huko ni sisi kujipanga pia kama parokia na kama jimbo, ili neno la Mungu liendelee kukita mizizi na tupate maendeleo mengi, si ndivyo? Hata kama parokia mnaweza kuwa na mradi wenu wa kuwaletea nini mapato, si ndio? Na kuinua. Mimi hata jana nilikuwa nikizungumza na Father, kuna kikundi, kuna watu hapa wa Silk. Mko hapa, si ndio? Silk muko? Nimeanza kuanza mikakati ya kuwaleta sasa karibu. Ilianzishwa na kanisa ya Catholic ikapotelea mahali. So kuna mambo mengi, alafu tuweze kusaidiana zaidi na kuinuana zaidi. Sawa sawa. Asante. Juzi nilikuwa na viongozi wa Silk tukazungumza mambo mawili matatu ya kusaidia kuinua watu wetu. Sawa. Asante sana. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awalinde, atupatie moyo wa Mtakatifu Daniel Comboni, tujitolee katika uenezaji wa Injili katika parokia yetu na kusaidia mapadri wetu, kusaidia jimbo letu, kwa sababu wewe na mimi sisi ndio wamishonari. Asanteni sana, Mungu awabariki. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya parokia yetu Mtakatifu Daniel Comboni na kituo chetu hapa. Tunakuomba upende kubariki viongozi wote wa Kristo wetu, padri wetu, shemasi wetu. Tunakuomba utupe imani, mapendo na matumaini. Utuongoze, utujalie mahitaji yetu ya kiroho na ya kimwili. Bariki watumishi wako wote hawa. Tunakuomba ee Baba, ubariki familia zao, ubariki kazi zao, na pia familia zao wote ambao wako sehemu mbalimbali katika shughuli mbalimbali, upende kuwabariki. Tunakuomba utujalie umoja kama parokia na kama jimbo, ili tuendelee kutangaza ujumbe wako na pia tuweze kupata mahitaji yetu ya kiroho na mahitaji mengine ya maendeleo ya parokia, ya familia na ya jimbo. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asanteni sana.
Asante Wakristo, tukutane Chepartele hapo tukienda. Sawa. Asante sana.